Mahakama Kuu yasema kuwa hesabu za kura za urais za vituoni ni halali, huku za kituo jumlishi zikitiliwa shaka. Gavana wa Migori Okoth Obado arejea katika ngome yake siku chache baada ya vurumai kuzuka. Na katika Mirindimo tumeangazia vituko vya siasa katika juma na ngoma mbalimbali za siasa. Naam, karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mtazamaji, taifa linapojiandaa kwa uchaguzi, tumeshuhudia mikutano mbalimbali ya kisiasa, lakini kando na hiyo mikutano kuandaliwa, kumezuka vurugu na ghasia katika maeneo mbalimbali. Na inapozuka, najua wengi wanaodhani kwamba ni jambo la kawaida, lakini kunao wanaangalia. Tayari taifa la Marekani limetoa tahadhari kwa raia wao wanaonuia kuja Kenya au wanaoishi nchini Kenya kwamba wawe makini. Na ndiposa tunauliza, hali kama hii inaposhuhudiwa na wewe ujeruhiwe, nani wa kuwajibika? Kwa sababu unapoangalia katika ile mikutano, polisi wana bunduki, walinzi wa wanasiasa wana bunduki, wanasiasa wenyewe wana bunduki. Mmoja akikasirika, wote wanatoa bunduki na kuanza kufyatua. Raia anayehudhuria mkutano kama huu akijeruhiwa, nani anastahili kuwajibika? Ndio mada tunayojadili katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Lakini kwanza kabisa, mtazamaji, wagombeaji mbalimbali wa viti vinavyowaniwa katika eneo la North Rift mapema leo walitia saini mkataba ambao unalenga kudumisha amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na kampeni. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi hao walisema ipo haja ya kuzingatia amani hasa katika msimu huu wa uchaguzi na kampeni, kwani kaunti ya Uasin Gishu ina jamii nyingi ambazo huishi pamoja kwa siku nyingi.
Amazing day. We have women from all ethnic communities within Uasin Gishu County, all coming together and pledging that they will hold peace during the next elections. And it's a very important thing because we hear that other countries have issued travel advisories because they fear about the elections that are coming up.
Children cross from one ethnic group to the other, which is something we must promote as a nation. So today we are here basically to sign and commit ourselves as aspirants and as leaders that peace will start from us when during the campaign, before the nomination, after the nomination, and even during as we prepare for the general election.
Eldoret or Uasin Gishu is a cosmopolitan city, and we have all the tribes. All of us, we are gathered here to say that we want peace. We want to, as we are approaching the election, we want to continue with peace.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika majadiliano yetu. George Musamali ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Umeona hiyo taarifa kutoka Uasin Gishu. Je, wanasiasa wanatilia maanani masuala kama haya au lao ni kuuza sera zao na kuingia madarakani?
Zubeda, kuna tatizo kubwa kuhusiana na masuala ya usalama hasa katika hii mikutano ambayo tunashuhudia ya kisiasa. Na hii ni sera tu, manake si mara ya kwanza tumesikia wanasiasa wakijitokeza kinagaubaga wakisema tutadumisha amani. Ilhali kila wakati ambapo tunaenda tunashuhudia mikutano yao kuna vurumai moja baada ya nyingine, viongozi kutoka ambao wanatofautiana na wanasiasa fulani wanazomewa katika mikutano hii. Uliona fujo ambazo zilitokea kule Migori hivi karibuni, hivi juzi, na hiyo si mara ya kwanza, maanake tuna historia. Ukiangalia ule mkutano wa ODM ambao ulikuwa unafanyika kule Kasarani, watu waliingia na wakatawanyisha huo mkutano. Tukaenda kule Bomas, Jubilee pia ikawa na mkutano wake, jambo kama hilo likatokea. Na ni wazi kwamba sisi kama taifa hatuna mwelekeo na hatujifunzi kutokana na yale masuala ambayo tumeyashuhudia. Maanake hili swala la usalama katika mikutano yetu tumeliweka chini ya ngazi na hatulizingatii na hatuliangazii ipasavyo. Maanake hivi sasa iliyoko ni kwamba kila wakati tukiwa na tatizo kama hili, juzi nilimwona yule DPP akisema ya kwamba mkubwa wa kitengo cha upelelezi achunguze hilo vurumai ambalo lilitokea kule Migori. Tunaongojea majibu. Hali kadhalika alitoa taarifa kama hiyo wakati kulikuwa kuna vurumai kule Kasarani wakati ule mkutano wa ODM. Mpaka sasa hatujaona mtu yote akiwajibika, hatujaona mtu akitiwa nguvuni na kufikishwa mahakamani. Hili limekuwa ni jambo la kawaida na ni kana kwamba umma wa Kenya umekubali kwamba kila wakati kutakuwa kuna mkutano ya kisiasa, hatutakuwa kuna ile adabu ya kuhudhuria mkutano na kuondoka maeneo hayo bila kusababisha ghasia. Kwa hivyo tayari mataifa ya ng'ambo yameanza kutoa tahadhari, na hii itawaathiri vikubwa uchumi wa taifa hili, maanake tunategemea watalii. Kuna wao ambao wanafanya kazi katika taifa hili na pia hutembea katika hizo sehemu, wametahadharishwa wasitembee. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa ambalo mpaka hivi sasa Inspector General wa polisi lazima atupe utaratibu ambao utafuatwa kabla ya mikutano yoyote kuweza kuhalalishwa.
Na unajua kwa nini swala hili linasikitisha? Kwa sababu hata kwenye taarifa zetu za juma lililopita kwenye Dira ya Wiki tuliangazia hili swala, kwa sababu juma lililopita kuna wanasiasa wawaniaji wa nafasi mbalimbali waliovamiwa. Leo pia, leo hii tunayozungumza, kuna wanasiasa wawili, mmoja amezomewa, mwingine amevamiwa kule maeneo ya Kesses. Umesema swala hili limewekwa chini hakuna yule ambaye analichukulia kwa umakini. Nani umetueleza DPP ndio anastahili kuwajibika, lakini nani wa kwanza, ni nani ambaye anastahili kuweka taratibu zake ambazo zinafaa ili kuzuia vurugu kama hii katika mikutano ya siasa?
Zubeida, kukujibu hilo swali ni vema niangazie katiba. Hasa sehemu ambayo inahusiana na hii mikutano ya hadhara ama mkusanyiko wa watu wakati wanakusanyika mahali popote. Na hii tunaipata katika ile Public Order Act, chapter 60, 52, 62, ya mlango wa 52, na section part 3 ya hiyo act inasema ya kwamba inapeana masharti, utaratibu ambao unafuatwa na mtu yoyote ambaye ananuia kuwa na mkutano katika sehemu yoyote. Na ukiangalia kipindi ambacho kimepewa inasema ya kwamba ni lazima wafahamishe maafisa ambao wahusika, ambapo hapa tunataraji ni kwamba ni yule county commander na mkuu wa polisi katika eneo hilo siku 3 kabla ya kuwa na mkutano huo. Na utaona kwamba huu ni muda mfupi sana, maanake ukiangalia kama ule mkutano ulikuwa Migori, ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, kulikuwa kuna zaidi ya watu 10,000 pale. Na ikiwa utampa mkuu wa polisi siku 3 aweze kupanga mikakati, kuweka mikakati ya usalama kwa mkutano kama huo, itakuwa ni vigumu kwake kuweza kutimiza hayo. Na ukiangalia zaidi, hilo ni pengo ambalo kikatiba ambalo sasa linatumiwa na hawa wanasiasa kuitisha mikutano bila wao wenyewe kuzingatia hali ya usalama ya wale watu ambao watahudhuria hiyo mikutano. Kwa hivyo hapa ni kwamba ni lazima tuwalaumu wale ambao wanapanga hii mikutano. Maanake kwa kawaida, mimi kwa ufahamu wangu, tunaita event management. Ni lazima uwe na mpangilio wa mkutano ambao wewe unaunia kuifanya. Na ni vipenge kadhaa wa kadhaa ambavyo lazima uzingatie. Na kipenge mojawapo ni usalama wa wale watakaohudhuria mkutano huo. Kwa hivyo kukiwa na vurumai kama ambayo tulishuhudia kule Migori, basi ni wale watu ambao walipanga huo mkutano wanafaa kuwajibika. Maanake nikiangalia ule mkutano ama mikutano mingi ambaye mimi mwenyewe nimehudhuria, mikakati ya usalama huwa haiwekwi kabisa. Bali pasipokuwa na wale polisi ambao tumewaleta, na kwa mara nyingi unapata ni wachache. Na hawa polisi pia ni polisi kutoka vitengo tofauti tofauti. Maanake utapata kwamba kama ni kaunti ya Migori, unaambiwa county commander wa Migori ndiye atakuwa msimamizi wa hiko kikundi ambacho kitatumwa pale kuhakikisha hali ya usalama. Na pale ameletewa maafisa wa polisi kutoka kitengo cha AP, utapata hali kadhalika ameletewa kutoka wale polisi wa kawaida, ameletewa maafisa wa polisi labda wa GSU. Hana ufahamu na jinsi hawa maafisa wanafanya kazi. Mara yake ya kwanza yeye hukutana nao wakati wamepelekwa katika eneo hilo. Na kwa kawaida masuala kama haya hasa kipolisi, ni lazima uwe na kikundi maalum ambacho kimepewa mafunzo ya kukabiliana na ghasia wakati zinapotoka, na hiki ni kikundi ambacho unakifahamu na ni watu ambao wameweza fanya kazi hiyo wakiwa pamoja. Lakini ukiangalia vile inafanyika katika taifa hili ni kwamba ni watu hukusanywa tu kutoka vituo mbalimbali na kuwekwa pamoja na kuambiwa twende kazi. Kama vile wakati tulikuwa na yale maandamano ya IEBC, uliona tatizo ambalo lilitokea pale ya kwamba kila kikundi kilikuwa na komanda wake na walikuwa wanapata amri tofauti tofauti. Kwa hivyo kurudi nyuma ni kwamba wale watu wanafaa kuwajibika ni wale watu wanapanga hii mikutano, manake ni lazima wawe na ule mpangilio maalum wa kiusalama. Na kama umeshuhudia mikutano yote yote, ukiangalia pale Migori, sikuona gari lolote la upekuzi la majeruhi ama wagonjwa. Manake ni kawaida ukiona mikutano kama huu ambapo umma umekusanyika, kila kikundi cha watu 1,000 lazima wawe na gari lao la kuwashughulikia ikiwa kutakuwa kuna tatizo, ambulance ile, ikiwa kutakuwa kuna tatizo kama hilo.
Ambulensi.
Sisi hatufanyi hayo. Ukikuja kama gari lile la mazima moto, maanake hata ukiangalia katika hiyo katiba, hiyo kipenge cha katiba kinasema ya kwamba wale watu ambao wanaruhusiwa kuwa na silaha katika sehemu kama hizi ni maafisa wa polisi na wale wazima moto. Ni kumaanisha kwamba katika hii mikutano lazima pia tuwe na kikundi cha wazima moto ambacho kinaweza saidia ikiwa kutapatikana tatizo aina hiyo. Na hawa watu ambao wanapanga hii mikutano, baada ya kuwa na ile Mpangilio wa mkutano huo, ni lazima wapeleke huo mpango kwa maafisa wa polisi, waketi chini pamoja, waseme mipango yetu ya kiusalama ni hii, na waweze kuenda chini pamoja waangalie, na polisi pia wakubaliana, waseme kweli huu mpango utafanya kazi, na iwe faili katika kituo cha polisi station. Ikiwa chochote kitatokea, basi tutakuwa na ule mtu wa kumuuliza maswali, tutajua ni nani anafaa kuwajibika. Lakini hivi sasa ni wao peleka tu taarifa, tuna mkutano basi, mengine yote hayazingatiwi.
Na
Hiyo ndio hatari tuliyopo sasa.
nikurudishe nyuma kidogo wakati ambapo umetutajia katiba inasema kwamba ni lazima ujulishe polisi siku 3 kabla ya uchaguzi, kabla ya mkutano huo wa hadhara. Lakini tunapoangalia sasa wakati huu ambapo wanajitayarisha kwa shughuli ya mchujo, unaona mikutano inafanyika tu ghafla. Hata kwa vyombo vya habari mnaambiwa watu fulani wako mahala fulani.
Inafanyika ghafla.
Hakuna taarifa ambayo huwa imetumwa kabla ya shughuli hiyo kufanywa, ama mtu anakuwa na msururu wa mikutano, leo anakutana hapa, dakika 5 baadaye anakutana mahala pengine. Kwa hivyo sheria inasemaje kuhusu mikutano kama hii, hasa wakati ambapo mtu anakuwa na msururu wa mikutano mbalimbali ambayo inafanyika katika maeneo tofauti na siku moja?
Zubeda, hii mikutano yote ni lazima maafisa husika wafahamishwe. Na wao pia ni lazima waangalie na waone kwamba kuna utaratibu fulani, masuala yote ambayo yanafaa kuzingatiwa yamezingatiwa. Kama ni suala la usalama, wakiona kwamba kuna upungufu fulani katika huo utaratibu, basi wana haki ya kusema ya kwamba kwa sababu ya kiusalama wewe hujazingatia, hatujaona hapi umetuletea magari ya kubeba wagonjwa kupeleka hospitalini, hatujaona mahali popote umesema kwamba utakuwa na lile gari la mazima moto katika mkutano wako, basi kwa hivyo tunakuzuia wewe kufanya mkutano. Kwa hivyo ni lazima yawe kwenye ripoti ambayo inawasilishwa kwa polisi, na polisi pia waikague hiyo ripoti na wakubaliane nayo, ndipo waseme basi tuko radhi muendelee na mkutano wenu.
Kwa hivyo maelezo hayo lazima yawe kwenye ripoti ambayo inawasilishwa kwa polisi.
Lakini hivi sasa kilichoko cha wazi ni kwamba pia kuna tofauti katika vitengo vya polisi, manake kuna vuta ni kuvute pia, na inaonekana wazi kwamba kuna makomanda ambao wameegemea upande moja. Manake labda unasema hiki ni chama cha rais, nikizuia huu mkutano basi pia mimi ni kwamba afisi ya mkuu wa polisi haiko huru tena kutekeleza wajibu wake kikatiba. Manake mbona tunakuwa na haya malumbano mara kwa mara na hakuna hatua zote ambazo tunaona zinachukuliwa, kiasi cha kwamba inakuwa ni kwamba ni tishio kwa usalama wa taifa. Hili ni jambo ambalo limekuwa ni tishio kwa wananchi wa mataifa mbalimbali ambao wako katika taifa hili, kufikia kiwango ambacho serikali ya Marekani imetoa tahadhari hiyo.
Tahadhari.
Ni kumaanisha kwamba pia kuna utepetevu fulani katika kitengo cha polisi kuhusiana na uwezo wao wa kuweza kukabiliana na hii mikutano ya kisiasa ambayo inatokea kwa ghafla bila mpangilio wowote.
Na labda Marekani tayari imefanya ujasusi wao, ripoti wamepata ya ujasusi. Je, katika haya maandalizi ambayo unayataja, ripoti ambazo zinaandaliwa, polisi kujulishwa kwamba mkutano utakuwa mahala fulani, kuna ujasusi unaofanywa kabla ya shughuli hiyo kufanyika, kwamba wanaenda watake kujua ni kina nani, watu wa aina gani watakaokuwa pale, mazungumzo ya aina gani ambayo yatafanyika pale? Kuna ujasusi unaofanywa kabla ya mkutano wa kisiasa kufanywa?
Zubeda, kwa wacha ni jibu la Marekani kwanza. Manake wao wana vitengo vyao vya kijasusi humu nchini, na pia sisi ambao tuko katika sekta hiyo ufanye utafiti wetu. Na ni wazi ya kwamba hali ya usalama katika taifa hili kidogo, hasa wakati wa kisiasa, huwa ni tepetevu kidogo. Na utapata kwamba hata wao wagombeaji viti wanajitokelezea waziwazi na kusema ya kwamba hii ni kufa na kupona. Ni kumaanisha pia nao ni kama wako tayari kukabiliana kwa vyovyote vile wakati wanafanya hii mikutano yao ya kisiasa. Na kwa upande wa ujasusi, kwa kawaida kama mimi ambaye nimefanya ufanye hii kazi ushiriki katika haya masuala ya kupanga mikutano kama hii, ni wazi ya kwamba ni lazima muwe na ujasusi wenu. Ikiwa mnaenda kule Migori, lazima mtume watu waende wafanye utafiti, wajue ni hali gani iliyopo na joto la kisiasa kule ni vipi. Leo tunataka kumlete mbunge fulani kuja kufanya kampeni zake hapa, wananchi wanasema nini, na hiyo yote iwe katika ile ripoti yenu. Na ikiwa mtaona ya kwamba kuna uwezekano wa ghasia ya kuzuka kama vile ilivyofanyika Migori, Kasarani na pia kule Bomas, basi hamna radhi kusema kwamba huo mkutano usiendelee, usitishwe mpaka wakati hali ya usalama itakapodhibitiwa, ndipo mwito huo mkutano. Kwa hivyo hicho ni kipengee muhimu sana wakati wowote ambako mnapanga mikutano ya hadhara. Na hapa Kenya sioni kama hilo ni jambo ambalo linafanyika. Maanake ni aibu kuona ya kwamba hata rais mwenyewe huenda mikutano na anazomewa. Tulimwona Bwana Raila Odinga alikwenda kule Turkana kule akazomewa kule
Na ufyatulianaji risasi wakati naibu rais William Ruto alikuwa katika maeneo ya Turkana pia
ya Turkana, Bungoma, kule Kitale.
Hii ni kwa sababu hatuchukui umuhimu wa kwenda kutafuta habari za kijasusi kuhusiana na safari ambayo huyo kiongozi anafanya katika eneo hilo na ile mikutano ambayo yeye anaenda kuhutubia. Kwa hivyo
Na ndio sababu labda tumeshuhudia haya matukio ya ufiatulianaji risasi, kwa sababu labda yale ambayo waliyatarajia sio ambayo wanayashuhudia wakati wanapokwenda katika hiyo mikutano. Na nikikunukuu nyuma kidogo, umesema kwamba wale ambao katiba inaruhusu wawe na risasi ama silaha wakati wa mikutano ya hadhara, umesema ni wazimamoto na polisi.
wazimamoto wanaruhusiwa na polisi.
Lakini sasa tumeshuhudia ufiatulianaji risasi kutoka pande zote. Hatujui nani anayefyatulia nani. Inakuwa sasa ni risasi tu zinamiminwa kutoka pande zote. Tunaona kuna wale waliojeruhiwa kule Migori. Hali kama hii ni ukiukaji wa katiba.
Huo ni ukiukaji wa katiba, Zubeda, na si Migori peke yake ambapo tumeona silaha zikitolewa. Mgombeaji kiti cha gavana wa Nairobi Peter Kenneth na mwenzake Mike Sonko, tatizo kama hilo lilitokea kule Dagoretti, silaha zilitolewa. Na Migori pia tumesikia ufyatulianaji wa risasi, turudi Mavoko pia tukaona kulikuwa kuna ufyatulianaji wa risasi.
Mavoko pia tuliangazia.
Hii ni kuonyesha kwamba hatuna utaratibu wowote kuhusiana kujua ni nani wakati tunaenda katika mikutano kama hii, ni nani yuko na silaha na ako na silaha, anamiliki silaha hiyo kivipi. Na hali iliyoko hivi sasa katika taifa hili, Zubeda, ni kwamba kuna ma MCA wengi, kuna wanasiasa, wacha niseme kwa ujumla, wanasiasa wengi ambao wamepewa bunduki kihalali, lakini jinsi wanavyozitumia hatufuatilii tuhakikisha kwamba wanazitumia kulingana na sheria, kwa mujibu wa sheria ama vipi. Na ndiposa unapata kwamba tukienda mikutano kama ile, kwa mfano kulikuwa kuna gavana Joho kule. Joho ana walinzi wake, wale walinzi wana silaha. Kulikuwa kuna Obado pia, wale walinzi wa Obado wana silaha. Kulikuwa kuna maafisa wa polisi wa kawaida ambao walikuwa wametumwa kushika doria katika mkutano, wale pia wana silaha na wanasiasa wengi. Kwa hivyo hatuwezi ikiwa hatuna ule mpango maalum wa kiusalama na kusema ya kwamba katika huu mkutano tunatarajia kutakuwa kuna watu wa aina fulani watakuwa kuna silaha, tutakabiliana nao vipi ikiwa kwa vurumai kama hili litatokea. Na hiyo ni kitu ambacho lazima kiwe kimeandikwa chini na kimetiwa sahihi na ule mpangaji wa ule mkutano. Lakini ilivyo
Lakini ilivyo kawaida inahitajika kwamba labda yule mlinzi atumie silaha wakati gani, yule mwanasiasa atumie silaha wakati gani, polisi atumie silaha wakati gani, kwa sababu usisahau mikutano kama hii tumeona hata watoto wa shule wanahudhuria mikutano kama hii, wakongwe wanahudhuria mikutano kama hii kwa sababu kwao wanataka kusikia sera za wale wanasiasa.
wanahudhuria. Ni kweli Zubeda,
Lakini unaona ufiatulianaji wa risasi unaanza ghafla, wao pia hawatarajii.
kiholela. Ni kweli Zubeda, manake utumiaji wa silaha hasa kwa polisi uko katika ile National Police Act mlango wa 61 inaeleza vizuri kinagaubaga ni wakati gani afisa wa polisi anafaa kutumia silaha yake. Na ukitizama vile silaha zinavyotumika saizi, silaha zinatumika kiholela.
Naam.
Na jambo ambalo ningefaa kuuliza hawa walinzi wa hawa viongozi wetu, je, wanapewa mafunzo maalum kuhusiana na ile kazi ambayo wanaenda kutekeleza? Na ni nani wako chini ya usimamizi wa nani?
Naam.
Maanake utapata kwamba kwa mfano mimi nikiwa mbunge ninaweza taka Zubeda aje awe mlinzi wangu, na Zubeda labda yeye ni mtu ambaye station yake iko Mombasa na mimi ni mbunge wa Mount Elgon. Inamaanisha kwamba nikimtoa Zubeda Mombasa, yeye huwa apigi transfer kuletwa chini ya OCS ambaye yuko katika eneo hilo. Yeye ubaki tu ni afisa wa Mombasa, ile silaha amemiliki ni ya Mombasa. Na wakati utatembea mkienda mikutano ya hadhara, hamwajibiki kwa kamanda wa polisi wa eneo hilo. Manake yeye hafahamu ni maafisa wangapi wamekuja, ni je Joho akana walinzi wangapi wana silaha. Kuna pia wale ambao wamepewa silaha ambao ni raia, ambao yafaa watambulike. Wakati unaenda katika eneo fulani unasema mimi ninamiliki silaha hii na hii silaha nimepewa kisheria. Haya yote Zubeda hayafanyiki. Ndiposa unapata kwamba kila mlinzi ambaye amepewa kwa viongozi wetu, ile loyalty yake iko kwa yule kiongozi. Hazingatii maadili ya kipolisi tena. Na utapata kwamba pia hawawajibiki kwa wale maafisa ambao wasimamizi wa vituo vya polisi ambao wao wameenda kutekeleza kazi zao. Na hii inaleta changamoto kubwa, manake tofauti na kile kitengo maalum cha ulinzi wa rais ambapo wao wako mpaka na komanda wao na wanawajibika kwake.
Naam.
Hawa wengine wote hawajibiki kwa kiongozi yote. Ikiwa wewe unamchunga George kule Mount Elgon, wewe bado unawajibika na kwa OCS wako yule yuko Mombasa. Itakuwa ni vipi yeye anaweza kuhakikisha kwamba unatekeleza wajibu wako kwa mujibu wa sheria? Kwa hivyo ni lazima tuzingatie hili, na Inspector General wa polisi ni lazima ajue kwamba kuna pengo hapo Ambalo lafaa lizibwe.
Naam.
Ikiwa tutaweka hawa maafisa wote ambao wanalinda viongozi kwa kitengo kimoja na tuwape komanda wao, ikiwa kutatokea na upotovu wa nidhamu kama vile tulivyoshuhudia kule Migori, ufyatulianaji wa risasi kiholela, wanaweza kuwajibika. Hivi sasa halifanyiki. Na pia hizi silaha ambazo zinamilikiwa na wanasiasa hivi sasa, nafikiri ni wakati umefika hatua zichukuliwe ya kwamba waambiwe waziregeshe hizo silaha ili tuache polisi wafanye kazi yao hadi wakati tutakapomaliza uchaguzi, na ikiwa kunaonekana kwamba watakuwa na tishio fulani, basi waweze kurudishiwa hizo silaha.
Na pia mtu atajiuliza kwa nini awe na silaha yule mwanasiasa na bado ako na walinzi kadhaa ambao bado pia wako na silaha.
Ni swali hilo.
Na tumeuliza pia mtazamaji, je, raia akijeruhiwa wakati wa mkutano wa siasa nani anastahili kuwajibika? Asilimia 25 wanasema ni wanasiasa, asilimia 37 wanasema ni raia mwenyewe, asilimia 23 wanasema ni polisi, asilimia 15 wanasema ni chama cha siasa ambacho kimeandaa huo mkutano. Mwana wa Tanga anasema serikali, kwa sababu serikali inalo jukumu la kumlinda mwananchi yeyote wakati wowote pahala popote. Mimi nimeenda kwa ule mkutano, nimejeruhiwa. Awali ulisema ni mwanasiasa, bado kwa kuzingatia haya mambo yote ambayo umeyasema, bado ni mwanasiasa ambaye anastahili kuwajibika wakati mimi nimejeruhiwa, na ni uwajibikaji wa aina gani?
Kuwajibika ni kuhakikisha kwamba hali ya usalama imezingatiwa, na ndio nimesema ya kwamba ule mpango wako wa mkutano, kwa sababu utakuwa umeupanga awali wewe mwenyewe, lazima uzingatie hali ya usalama. Nimesema ya kwamba magari ya kuwapeleka watu hospitalini ni yako, ni juhudi yako. Na masuala mengine yote kama kule vile kuwaleta fire brigade, wewe ndio unaweza kuambia polisi ya kwamba mkutano wangu natarajia watu 3,000. Maanake polisi atafanya kazi kulingana na habari ambayo umempa wewe. Ikiwa unatarajia watu 10,000, basi ni yule kamanda wa polisi aseme watu 10,000 hapa nahitaji maafisa wa polisi kiwango fulani. Na je, ikiwa siwezi kupata hicho kiwango cha maafisa wa polisi, basi sina budi kusema kwamba huo mkutano utafanyika kwa sababu wa kiusalama. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linafaa liwe la jumla. Wanasiasa hapa, wapangaji wa hii mikutano na pia maafisa wa polisi na pia wale makaunti komanda, kabla ya mkutano kufanyika ni lazima waketi pamoja na wakubaliane, waseme ya kwamba masuala yote ya kiusalama yamezingatiwa kabla waruhusu mkutano ufanyike. Lakini utaona kwamba pia katiba si kama ile katiba tulikuwa nayo awali, ambapo ilikuwa inawapa kipindi kirefu ama maafisa wa polisi na wale ma district commissioner kuweza kupanga mkutano na kuhakikisha yale masharti yote yamezingatiwa kabla ya kuruhusu. Hivi sasa tumewapa siku 3. Ni kukufahamisha tu ya kwamba ninahitaji unipe askari, mimi nitafanya mkutano wangu. Na hili ni jambo ambalo linaleta changamoto kubwa hasa kuhusiana na hili swala la usalama katika hii mikutano yetu.
Na tunatumai kwamba swala hili litashughulikiwa, hasa mapungufu ambayo umeyataja, kwa sababu sasa ndio kampeni zimeanza kuchacha kabla ya uchaguzi. Shukran sana George Musamali, ambaye ni mtaalamu wa usalama, ambaye amekuwa akizungumzia swala hili la ufyatulianaji risasi ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mikutano ya siasa humo nchini. Shukran sana mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza taarifa hizi mwendo wa saa 12. Nasema asante sana kwa mchango wako na kwa kutazama Dira ya Wiki. Kuanzia Jumatatu kidogo nitachukua likizo fupi kwa sababu mtihani ndio huo unabisha hodi, lakini wenzangu katika kitengo cha KTN leo watakuwa nawe hadi wakati ambapo nitakaporudi, Mungu akitujalia. Lakini nasema asanti sana kwa mchango wako katika kufanikisha vipindi vyote. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukielekezwa na Mark, wapiga picha, wanaza sauti, mafundi wa mitambo, watayarishi wa kipindi wenzangu na Biswa, Rebecca, wanahabari wenzangu, nasema shukrani za dhati na kutakia weekend njema. Mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila, jina langu ni Zubeida Koome. Kwa heri kwa sasa.